Ni zaidi ya wataalamu 90 wa halmashauri za Handeni mji na Handeni vijijini wamekutana hapa kwa lengo la kutathmini ni wapi wamefikia katika utekelezaji wa mikakati yao waliojiwekea, kama anavyobainisha afisa kilimo, umwagiliaji na ushirika wa wilaya ya Handeni Ibrira Kamele.
Lengo kuu la kikao kazi hiki ni kufanya tathmini ya utendaji kazi kwa sekta hizi na hasa kwa mazao ya kimkakati ambayo tumeanza nayo katika miaka miwili iliyopita. Tumekuwa na zao la mhogo linafanya vizuri sana, lakini tuna zao la korosho nalo linafanya vizuri, na tuna zao lingine la alizeti, ambayo mazao haya yote tunafanya tathmini kwamba kule tulikoanzia kwa mwaka jana tumefanya kiasi gani, na tumeona kwamba zaidi ya 80% tumefanya vizuri.
Aidha, Kamele amesema pia watapata nafasi ya kujulishana mikakati mipya katika robo ya mwaka yenye lengo la kusimamia vema kilimo cha muhogo na korosho ili kila mkulima aweze kuona faida mazao yake anayoyalima badala ya kupata hasara.
Tunatarajia kwamba mazao haya kimkakati ya mhogo na korosho yataendelezwa, na tayari tumeshafanya maandalizi kwa ajili ya mbegu bora za mhogo na mbegu kwa ajili ya kuandaa vitalu vya miche ya korosho.
William Makufwe ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Handeni vijijini amesema kutokana na uwepo wa ardhi kubwa wilayani hapo, hivyo wanategemea kuinua kilimo cha korosho ili kuondoa wananchi katika hali ya umaskini na kutumia rasilimali zao. Naye mkuu wa wilaya hiyo Godwin Gondwe amewaasa wataalam kufanya kazi kwa bidii na kufuata sheria na kanuni za nchi bila kusahau kuwa wazalendo kwa ajili ya nchi yao.
Zao la korosho linaonekana linafanya vizuri mikoa ya kusini, lakini tukaona Handeni sisi kwa ardhi tulionayo kubwa namna hii tuna uwezo kutumia fursa ya ardhi kuweza kulima korosho kwa wingi na hatimaye wananchi wetu kuondokana na umaskini kupitia zao la korosho. Na kwa mujibu wa takwimu tulizo nazo leo tunaweka zaidi ya 4667. Hii ni msimu wa mwaka 17 18. Mkakati huu ni mrefu, ni endelevu. Tunataka tufike mahali kwamba wakulima karibia wote wawe na shamba la mikorosho angalau eka 2 eka 3 kwenye familia moja, wengine mwenye uwezo hata na zaidi ya hapo.
Hemu mjitathmini kwa hatua ambayo tumefikia. Tulikutana mara ya kwanza 2016 tukasema kwamba sisi Handeni tuna mambo matatu ya kufanya. Hatutaki kusimama. Maelekezo ya Rais, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, Mkuu wa Mkoa, waziri wetu Mheshimiwa Jafo, kwamba hatutakiwi kusimama. Ni either tutambae, tutembee ama kukimbia. Maana wale ambao maono hayo sio ya kwao wanataka tushindwe. WATASUBIRI sana. Hatushindwi. Jeshi hili ni kubwa. Sasa jina jamani, hebu jiangalieni. Sisi tunakushindwa sisi? Hatutashindwa. Kwa hiyo changamoto zote zinazokuja tuwaze jinsi ya kuzitatua.
Halmashauri ya wilaya ya Handeni imeshaagiza mbegu 400,000 zaidi ya tani 2.5 kutoka katika kituo cha utafiti wa zao la korosho na Liendele, ambapo muda wowote mbegu hizo zitafika na zitagawiwa kwa wakulima kwa ajili ya kuanza kupanda katika mashamba mapya yenye ekari zaidi ya 16,000. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni, jina langu ni Too Machupa, Tanga TV.